Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wasalamu alayhi. Ikhwani fillah, leo insha Allah tutaangazia ndoa ya mtume sallallahu alayhi wasallam na Ummi almu'minin Maimunata binti al-Harith. Kama mnavyojua katika darsa iliyotangulia, mwaka wa 7 wa Hijra, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam katika mwezi wa Dhulqa'da alikusudia nyumba ya Allah ambayo ni Al-Kaaba, aende akafanya ibada ya umra. Na kabla hapo awali, mwaka wa 6 alikusudia, lakini alizuiliwa na watu ambao walikuwa wakiishi Makka, wakamkataza pamoja na Waislamu, wakarudishwa, wakaambiwa mwaka huu hamna ruhusa, kujeni mwaka ujao. Na mwaka huu wa 7 ndipo akaamua Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kuitekeleza ibada ya umra, na ibada hii ya umra inajulikana kama umratul qadha, ni kama umra ya kukidhi, bimaana walikuwa waifanya umra hii hawakuifanya, wamekuja kuilipa, kuja kuifanya. Na maelewano ilikuwa ni kwamba wasiingie na silaha katika mji wa Makka, na Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akaacha watu 200 miongoni mwa sahaba nje ya Makka wawe ni wenye kuchunga masilaha, wakaingia katika mji wa Makka ikiwa hawajabeba silaha, kila mmoja amebeba tu ile upanga mmoja kawaida mtu huruhusiwa kusafiria nayo. Katika hali kama hiyo, Waislamu wakatekeleza ibada ya umra na wakaruhusiwa na wenyeji wa Makka wakiongozwa na Abu Sufyan na Quraish wabakie katika mji wa Makka kwa muda siku 3. Ilipofika siku ya 3, wakamwita Ali radhiallahu anhu wakamwambia, leo ni asubuhi ya siku ya 4, mwatakana mutoke leo, siku zenu 3 zimeisha. Na wengine wakamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja, akiwemo Huwaitib ibn Abdul Uzza pamoja na viongozi wengine wa Quraish. Baada ya siku 3 kuisha, asubuhi ya siku ya 4 wakaja wakasema, innahu qad inqadha ajaluka fakhruj anna, siku zako zimeisha, kwa hivyo toka katika mji wa Makka. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam kwa mahaba na mapenzi aliyokuwa nayo kwa Makka alitamani kuongeza hizo siku 3, lakini ahadi ni ahadi. Alijaribu kuwarai na kuambia kwamba muonaje muniache nibakie Makka niongeze siku 3, na mimi mwenyewe naoa na muhudhurie katika harusi yangu na nipate kuwapikia na mupate kula pamoja na mimi nyama ya ngamia. Qala sallallahu alayhi wasallam, wama alaykum law taraktumuni fa'arastu baina adhhurikum fasana'tu lakum ta'aman fahadartumuh. Akaambia, kwani kuna ubaya gani mkiniacha nibakie katika mji wa Makka, nifungie ndoa ndani ya Makka na muhudhurie katika harusi yangu nyinyi Quraish, na mupate kula, na itakuwa ni furaha kwangu mkiweza kunifanyia hivyo. Wale wakakasirika wakasema, la hajata lana fi ta'amik fakhruj anna, hatuna haja na chakula chako wewe Muhammad, toka katika mji wetu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akatoka na mke wake Maimuna binti al-Harith, wakaenda pamoja mpaka wakafika Sarif. Sarif ni nje ya Makka, lakini sasa Makka imepanuka. Ukiingia Makka sahihi, Sarif imeingia ndani ya Makka, na ukiingia Makka ukipitia njia, kuna njia ukienda Makka kuna njia kadhaa. Kuna njia kutoka airport ambayo hupitii ndani ya Jidda, wapita kwa juu. Ukipitia kwa hiyo njia ya juu ukiwa elekea Makka utakuja uone kuna mahali baada ya sipitali ya Basharahil nafikiria, ukienda mbele utaona kuna kaburi ya Ummul Mu'minin Maimuna. Maimuna hapo hiyo sehemu hujulikana na kama Sarif, na Allah akajalia Maimuna alikufia hapo hapo alipoolewa, akazikwa hapo hapo. Wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam wote wamezikwa Madina isipokuwa wake wawili, Khadija na Maimuna. Sasa hii sehemu hujulikana kama Sarif. By then Maka ilikuwa ni ndogo, ilikuwa ni nje ya Maka. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kubumburushwa, akamwambia haya, hakuna kubakia, toka wewe na huyu mke wako ambaye wataka kumwoa. Na Maimuna binti al-Haritha radhiyallahu anha.
Ni mwanamke ambaye jina lake ni Maimuna binti al-Harith al-Hilaliya. Na huu mwanamke jina lake la kwanza ilikuwa ni Barra. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akalibadilisha jina lake kutoka Barra akamwita Maimuna. Na hapa pana swali, kuna mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwingine alikuwa akiitwa Barra, Ar-Rasul akabadilisha jina ya huyo pia akamwita jina lingine. Nani akumbuka? Mbona kimya jamaa? Sawa, nitawapatia leakage. Mwanamke huyo mke wa Mtume alikuwa ni Myahudi. Naam, mbona nasikia ch. Juwairia, ahsant. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam wake zake wawili walikuwa ni Mayahudi, Jews, yani kinasaba kikabila ni Jews, na katika dini walikuwa ni Mayahudi. Baadaye wakasilimu, lakini bado mtu hatoki kwa kabila yake. Wawili, Safia ambaye tulimwangazia katika vita vya Khaibar, na Juwairia binti al-Harith, na alikuwa akiitwa Barra. Ar-Rasul akabadilisha jina aitwa Juwairia, katika majina mazuri mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali Ar-Rasul ndo alimwambia badilisha. Kwa hivyo katika majina mazuri waweza kumpatia binti yako, Allah akiwa amekuruzuku binti, Juwairia, Maimuna. Haya ni katika majina Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe ndo aliyachagulia wake zake. Sasa Maimuna binti al-Harith al-Hilaliya alikuwa akiitwa Barra kama vile Juwairia alikuwa akiitwa Barra. Ar-Rasul akabadilisha jina zao, asema wakana ismuha Barra fasammaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Maimuna, kama ilivyokuja katika hadith sahih akhrajahu al-Hakim fi al-Mustadrak. Ar-Rasul ndo alibadilisha jina. Na ajib ni kwamba Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alimuoa dadake Maimuna, na watu wengi hawajui hili. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam ana mke, alikuwa na wake wawili ambao walikufa zama zake. Wake zake Mtume tukiangalia kiidadi ni 11. Wawili aliwazika, walimtangulia, naye si mwingine ni Khadija na Zainab binti Khuzaima. Huyu Zainab binti Khuzaima na Maimuna ni madada kwa upande wa mama, ndio maana majina upande wa baba ni tofauti. Na mama yao hujulikana kama jina Hind, na hakuna mwanamke katika Quraish ambaye katika Waarabu ambaye alikuwa na heshima kama yeye, kwa sababu wasichana wake walikuwa ni waumini na waliolewa na wanaume bora zaidi. Tukianza na mke wa kwanza, dadake Maimuna, Zainab binti Khuzaima, mamake ni Hind. Alipokufa Zainab binti Khuzaima, baada ya miaka 4 Ar-Rasul akaja kamuoa dadake Maimuna. Binti yake wa pili ni Maimuna binti al-Harith ambaye ameolewa na nani? Na Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Binti yake mwingine ni Umm al-Fadl ambaye aliolewa na Al-Abbas ibn Abdul Muttalib ambaye ndo mamake Abdullah ibn Abbas. Binti yake mwingine ni Ummu Lubaba As-Sughra ambaye mtoto wake ni Khalid ibn al-Walid. Binti yake mwingine ni Salma binti Umais ambaye mume wake alikuwa ni Hamza ibn Abdul Muttalib. Binti yake mwingine Asma binti Umais ambaye mume wake alikuwa ni Jaafar ibn Abi Talib, kisha alipokufa Jaafar akaolewa na Abu Bakr as-Siddiq, alipokufa Abu Bakr as-Siddiq akaolewa na Ali radhiyallahu anhu. Sasa ikawa hakuna mother in law ambaye anaheshimika kama yeye, kwa sababu namna alivyolea wasichana wake waliolewa na wanaume bora katika zama hizo. Wasichana wake wawili waliolewa na Rasul sallallahu alaihi wasallam, japokuwa yeye aliolewa na wanaume watatu. Umais alimuoa, Al-Harith alimuoa, Khuzaima alimuoa. Kumaanisha yeye mwenyewe alikuwa mzuri kiasi cha kuwa Kila anapofiliwa na mume wake anakuja mume mwingine kutaka kumuoa. Alipofiliwa na mume wake mwingine, alipoachana naye akaja akaolewa na mwingine. Yaonesha huu mama alikuwa na siri nzuri, na Allah akajalia kwamba alipata wasichana wengi, na wasichana wake hakuna mama, hakuna katika zama za masahaba mama mkwe ambaye alikuwa akiheshimiwa kama Hind, kwa sababu wasichana wake walikuwa ni top, wasichana wake walikuwa ni wasichana bora kiasi cha kuwa mpaka wao wanapofiliwa na wanaume waume zao, masahaba wanataka kwenda kuoa kama vile mamake alivyokuwa akiolewa. Sasa Maimuna binti al-Harith al-Hilaliya alikuwa akijulikana kama Barra, na dada zake ni Ummul Fadl binti al-Harith ambaye ni mke wa Al-Abbas ibn Abdul Muttalib. Al-Abbas ibn Abdul Muttalib ni ammi yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa Ummul Fadl binti al-Harith na Maimuna binti al-Harith walikuwa mama moja baba moja, sawa. Zainab binti Khuzaima alikuwa ni mama moja pamoja na Maimuna na Ummul Fadl, lakini baba tofauti. Kadhalika Asma Lubaba as-Sughra binti al-Harith ni mamake Khalid bin Walid. Kadhalika Asma na Salma, Asma binti Umais na Salma binti Umais, hawa wawili walikuwa ni madada. Na Salma binti Umais mume wake alikuwa ni Hamza ibn Abdul Muttalib, Asadullah wa Sayyid Shuhada. Kadhalika Salma binti Umais mume wake wa kwanza alikuwa ni Jaafar ibn Abi Talib. Alipokufa Abu Bakr as-Siddiq, alipokufa akaolewa na Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu ardah. Na mwakumbuka tulimzungumzia Salma binti Asma binti Umais, hata alipokufa Abu Bakar katika wasia alisema mke wangu Asma nioshe. Nafikiri mwakumbuka, sio? Tayib. Sasa Maimuna aliolewa na wanaume wawili kabla Mtume SAW salam hajamuoa. Kabla Uislamu alikuwa ameolewa na Mas'ud ibn Urwa al-Thaqafi, wakaachana kwa sababu Maimuna aliingia katika Uislamu. Sasa madada wote waliingia katika Uislamu, sisters waliingia katika Uislamu, Salma binti Umais, Asma binti Umais, Zainab binti Khuzaima, Lubabat al-Kubra, Umm al-Fadl, Maimuna binti al-Harith, all these sisters, mpaka Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam aliwasifu akawaita al-akhawatu mu'minat, Maimuna wa Umm al-Fadl wa Asma, akasema hawa ni madada ambao ni waumini wenye imani, honorable sisters. Alipoachana na mume wake Mas'ud ibn Urwa al-Thaqafi, wakaachana katika Uislamu, akaja akaolewa na Abu Ruhm na Abdul Uzza. Abu Ruhm na Abdul Uzza alipokufa, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipomaliza umra, akaja akapeleka salamu kwa ammi yake Al-Abbas, akamwambia Al-Abbas, mimi nataka nimuoe sister in law yako, shemeji yako, wifi, shemeji mwanamume, wifi. Katika hali kama hiyo kuna khilaf. Je, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipokuwa Makka, alipopeleka salamu za posa na alipomuoa, je, ilikuwa alipokuwa amevaa ihram ama ilikuwa hajavaa ihram? Na masala hii ina tatizo kubwa sana, kwa sababu Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu asema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tazawwaja Maimuna wa huwa muhrimun. Asema Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alimuoa Maimuna ili hali amevaa ihram, akafungisha nikah. Na huku sisi twajua ya kwamba mwanamme au mwanamke akiwa katika hali ya ihram hafai kuoa wala hafai kuozesha. Katika mahdhurat al-ihram, kwa wale ambao wameenda umra au haj, Allah tujalie twende sote inshallah. Ukivaa ile ihram kuna vitu vinakuwa ni haram, ndio maana imeitwa ihram.
Takbira ya swala ya kwanza huitwa takbiratul ihram. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu vinakuwa ni haramu ukishasema Allahu akbar. Kuzungumza inakuwa ni haram, kucheka inakuwa ni haram, kula inakuwa ni haram, kwa sababu takbiratul ihram hiyo hujulikana hivyo. Kadhalika ukiingia katika state ya ihram, katika hali ya ihram, ikiwa umevaa mavazi yale, ushavaa yale manguo mawili, shuka zako mbili, ukafika katika miqat, ukaambiwa haya, tieni nia, tumefika katika mahali pa kutia nia, ukasema labbaik allahumma labbaik, ima ni umra ukasema labbaik allahumma umra, au ni haji ukasema labbaik allahumma haj, au wamfanyia umra babako labbaik allahumma an abi fulan ibn fulan. Kivovote, the moment ukishatia nia, ushatamka, sasa hapo hiyo umeingia katika hali ya ihram. Huruhusiwi kupaka manukato, marashi huruhusiwi, huruhusiwi kukata kucha, huruhusiwi kunyoa nyele, huruhusiwi kuoa, wala huruhusiwi kufungisha. Mathalan, ikiwa uko katika hali ya ihram, ukiwa katika haji, waenda Arafa, waambia kuna wageni wamekuja nyumbani wanataka binti yako, hauna ruhusa ya ku take part in that mpaka umalize ibada yako. Ala kulli hal, hauruhusiwi. Sasa hiweje katika makatazo ya ihram ni kwamba mtu hafai kuoa? Na Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu asema tazawaja anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tazawaja Maimuna wa huwa muhrim, ar-Rasul amemuoa Maimuna ili hali kwa katika ihram. Hii ni katika mambo ambayo Ibn Abbas alikosolewa na masahaba, akamwambia la, sivyo ulivyofahamu, kwa sababu takriban 5 au 6 au 7. Sababu ya kwanza ni kwamba masahaba akiwemo Abi Rafi' asema tazawaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Maimuna wa huwa halal. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akimuoa Maimuna alikuwa halal, si haikuwa katika hali ya ihram. Halal bimaana alikuwa ashamaliza ibada zote, bali ashavaa nguo zake, ashanyoa nyele, ashakata, ashafanya kila kitu. Kwa hivyo siku alipoamua kuoa ilikuwa ni siku ambayo ashamaliza. Na kwa nini yasema hivyo? Akasema wabana biha wa huwa halal, na ar-Rasul alifanya tendo la ndoa na mke wake Maimuna ili hali hana ihram, yuko katika hali ya halal, ashamaliza kila kitu, ibada ya umra. Akasema kwa nini nasema hivyo? Asema nasema hivyo kwa sababu wa kuntu ana ar-rasulu bainahuma. Abi Rafi asema mimi ndo nilikuwa messenger baina yao, baina ar-Rasul na Maimuna, mimi ndo nilikuwa katikati yao. Ar-Rasul anituma akamwambia Maimuna hivi, Maimuna ananiambia akamwambia ar-Rasul hivi, mimi ndo nilikuwa messenger katikati yao. Kwa hivyo tutachukua maneno ya Ibn Abbas ama Abi Rafi? Nauliza, tutachukua maneno ya Abi Rafi. Hiyo sababu ya kwanza kwa nini ni kuonesha kwamba Rasul alifungisha ndoa katika hali ya halal wala si katika ihram. Sababu ya pili ni kwamba Ibn Abbas radhiallahu anhu alikuwa bado ni mdogo, hata hajabalighi kama umri wa huyu Saqib. Njoo Saqib, wewe ushabalighi? Wajua maana kubalighi wafanya hivi. Njoo. Asalamu alaykum, kaif halak ya aba? Umri huu si umri wa kubalighi, sio? Sababu ya pili kwamba Ibn Abbas alikosea ni kwamba alikuwa akisema wakati huo akiwa Maka alikuwa bado hajabalighi, alikuwa mdogo. Sawa Saqiba, inshallah utakuwa mkubwa. Hakuna furaha kwa mkubwa, saizi haandiki madhambi. Tayib, sababu ya ngapi hiyo? Ya pili. Sababu ya kwanza, Abi Rafi' alikuwa baina Mtume na Maimuna. Sababu ya pili alikuwa Ibn Abbas hajabalighi. Sababu ya tatu, Ibn Abbas radhiallahu anhu alikuwa akiishi Makka na yeye alikuwa ni katika mustadhafina, hakuhudhuria ibada ya umra. Walioruhusiwa wafanya ibada hiyo ni watu waliotoka nje ya Makka, waliotoka kutoka Madina, Na yeye alikuwa katika wale ambao waliosilimu pamoja na babake Abbas, lakini walikuwa wakificha Uislamu wao. Kwa hivyo hangejua kama Mtume alifanya akiwa halal ama akiwa katika hali ya ihram. Sababu ya nne, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipoingia Makka, aliingia Makka, kitu cha kwanza akafanya tawaf katika Al-Kaaba, akafanya sa'i baina Safa wal Marwa na akanyoa. Alipoingia tu Makka hakupitia kwingine. Na hii process ya umra kwa wale ambao waliofanya haichukui 2 hours kama hakuna zahma, kama si Ramadhan, haichukui 2 hours, masaa mawili yatosha. Sasa hii ni ishara ya kwamba Ar-Rasul alipoingia Makka, alipofanya akawa yuko katika hali ya halal. Sasa wengine wakaconfuse kwamba alipeleka posa siku hiyo hiyo, lakini pindi alipopeleka siku hiyo, alipoingia Makka alikuwa tayari ashafanya nini? Ashamaliza ibada ya umra na ashanyoa nyele, si kama haji. Sababu nyingine ni kwamba as-sahaba ghalatu Ibn Abbas walam yughlitu Abi Rafi'. Masahaba walimkosoa Ibn Abbas wala hawakumkosoa Abi Rafi'. Walimwambia Ibn Abbas, wewe ulikuwa umekosea, wewe ulifahamu kimakosa, na wakamunga mkono Abi Rafi'. Kwa hivyo hii yote ni kuthibitisha Ar-Rasul hakufanya ndoa yake na Maimuna akiwa katika hali ya ihram. Sababu nyingine ni kwamba Ar-Rasul yeye mwenyewe sallallahu alayhi wasallam, yeye mwenyewe Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam amekataza mtu kufungisha nikah ili hali iko katika hali ya ihram. Sasa iweje yeye mwenyewe akataze alafu yeye mwenyewe afanye? Nafikiri imefahamika. Kumalizia, Maimuna yeye mwenyewe asema kama ilivyokuja katika sahih hadith fi sahih Muslim, asema Maimuna umm al-mu'minin Maimuna yeye mwenyewe asema tazawwajani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bisarif wa huma halalani ba'da ma raja'a min Makkah. Asema ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, mimi naye tulifunga ndoa ili hali yuko katika hali ya halali na mimi niko katika hali ya halali, bimaana hatuko katika hali ya ihram, tushamaliza kufanya ibada ya umra. Na hapo baada ya kufukuzwa kutoka Makka tukakaa katika sehemu nje ya Makka inajulikana kama Sarif. Nafikiri imefahamika. Kwa hivyo masala hii nafikiri baada leo hatutarudia. Tumefahamu kwamba mwanamme au kwamba mwanamme anapokuwa katika hali ya ihram haruhusiwi kufunga ndoa, na Rasul kwamba alifunga ndoa katika hali ya ihram si ukweli. Ibn Abbas alikosolewa na masahaba ridwanullahi alaihim, bali kumalizia Maimuna yeye mwenyewe asema radhiyallahu anha ummul mu'minin, asema Rasul alinioa katika hali ashamaliza ibada ya umra. Nafikiri imefahamika hiyo, sio? Tayib. Yazid ibn al-Asam asema nilimuuliza Ummul Mu'minin Maimuna mimi mwenyewe, je, ni kweli ar-Rasul alikuoa katika hali ya ihram ama alikuwa baada wewe ushamaliza ihram? Asema kama ilivyokuja katika hadithi sahihi Muslim, qala anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tazawwajaha wa huwa halal. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, ahsan, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alimuoa ili hali akiwa katika hali ya halal. Nafikiri imefahamika, sio? Tayib. Umm al-Mu'minin Aisha radhiyallahu anha alipomzungumzia Maimuna alipoolewa, mwanzo ar-Rasul alimsifu kwamba huyu ni mwanamke mwenye imani, kama ilivyokuja katika hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhu asema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-akhawatu mu'minat, kuna madada ambao wana uhusiano wa damu lakini pia undugu wao ipo katika imani, japokuwa ni madada, ni madada katika nasaba, they come from the same family, mama yao ni mmoja, kadhalika ni madada katika imani. Ar-Rasul akawataja akasema, Maimuna, mke wangu Maimuna, wa Umm al-Fadl ambaye ni mke wa Abbas, wa Asma binti Umais radhiyallahu anha.
Kuna mambo kadhaa nataka nigusie kuhusiana na Maimuna kabla hatujafunga darsa yetu ya leo. Madada zake ni Ummul Fadl, tumesema Al-Abbas ibn Abdul Muttalib ndo mke wake, na Lubaba ambaye ni mamake Khalid ibn Walid. Hao ni madada zake kwa upande wa baba. Ama upande wa mama ni Asma binti Umais na Salma binti Umais na Zainab binti Khuzaima ambaye aliolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha akafa. Katika mema ambayo yanayotajwa juu ya Ummul Mu'minin Maimuna binti al-Haritha radhiyallahu anha ni kwamba Aisha radhiyallahu anha alikuwa kimsifu. Siku alipokufa Aisha alisema maneno haya, asema kama ilivyokuja katika Mustadrak al-Hakim, alipoulizwa juu ya wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, nani ndo alikuwa mbora, akasema dhahabat wallahi Maimuna wa kanat min atqana lillahi wa awsalina lirrahim. Asema katika wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna ambaye alikuwa na taqwa kama Maimuna, Maimuna binti al-Harith. Kisha akasema wa awsalina lirrahim, na katika wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna mwanamke katika wake zake alikuwa kiunga kizazi akijulia hali familia yake kama Maimunata binti al-Harith. Na hii ni kweli na ushahidi ipo katika athar ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anha wa ardhah. Kando na hayo, Maimuna alikuwa ndo mwanamke aliyemfurahisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla kufa kwake, akamtimizia Mtume sallallahu alaihi wasallam alichotaka. Mwajua ya kwamba Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipokuwa mgonjwa na maradhi akamzidi, asema lamma ishtadda bihi al-marad kana fi baiti ummi al-mu'minina Maimuna, alikuwa katika nyumba ya Maimuna. Alipoletwa katika nyumba ya Maimuna akauliza, kesho niko wapi? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam atakakuja katika nyumba ya nani? Ya Aisha. Maimuna akasema, ya Rasulullah, uko kwangu, lakini maadamu wataka kupelekwa kule, mimi sina shida, usiku usilale hapa, twende nikupeleke kwa Aisha. Katika sacrifice, Ar-Rasul angekufa katika nyumba yake, lakini alitaka kumfurahisha nani? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam. Ar-Rasul akabebwa akapelekwa kwa nyumba ya Aisha, na nyumba aliyotolewa kupelekwa kwa nyumba ya Aisha ilikuwa nyumba ya nani? Maimunata binti al-Harith. Na katika advantage ya nyumba ya Aisha, si kwa sababu ya Aisha peke yake, kwa sababu pia Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam kuingia msikitini ilikuwa ni safu ya kwanza, anaingia tu, ilikuwa ni pazia, ananyanyua pazia na kuangalia na kuingia. Ndio maana alfajiri ya mwisho Mtume sallam alishindwa kuja kuswalisha siku ya Jumatatu, Abu Bakar yaswalisha. Kama mwakumbuka katika sira, Ar-Rasul akanyanyua, masahaba wakafurahi, wakaona kwamba Rasul ameamka, bali wengine wakasema tukafitinika katika swala, namna tulivyofurahi mpaka swala yetu karibu kuharibika. Basi Rasul akafanya ishara mkono, akaenda akapumzika. Basi masahaba wakaona Mtume yuko na afya. Abubakar akaenda zake shambani, akasema nitamrudia maadamu Mtume yuko hai na maadamu ana afya na ameweza kuinuka. Lakini saa zingine watu wengi kabla hawajafa, kama ni watu wa khairi, ile siku wanakufa kama walikuwa wagonjwa wanapata nguvu. Kabla hajafa hiyo siku wanapata nguvu, wanakula vizuri, wanacheka. Sasa wewe ukiona saa zingine mtu ni mgonjwa, hali yake mbaya, then siku moja tu ghafla amepata nguvu, labda ni rahma ya Mwenyezi Mungu, Allah anampumzisha apate nguvu kwa ajili ya sakarati al-maut. Ndipo akatoka Abu Bakar akaenda shambani, baadaye asikia Rasul amekufa. Vipi, alikuwa na afya leo, ameamka vizuri, lakini hawakujua kwamba ndio ilikuwa salamu za mwisho. Na ile nyumba alichungulia ilikuwa nyumba ya Aisha. Kwa hivyo khairi si kwamba ni Aisha peke yake, kwa sababu pia nyumba ya Aisha ilikuwa imeshikamana na nini? Na msikiti sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo Ummul Mu'minin Maimuna Alipoomba ruhusa na Mtume saa sallam, akazungumza na wake zake Mtume akasema, haya tumwacheni Mtume kwa nyumba ya Aisha. Usiku wake hiyo akasacrifice, akapelekwa Mtume saa sallam kwa nyumba ya Aisha. Hii ni sacrifice hali ya juu, na Mwenyezi Mungu atamlipa Umu Maimuna kwa kumfurahisha Mtume saa sallam. Allah mlipe mama yetu. Katika khairi ni kwamba hutajwa juu ya Umm al-Mu'minin Aisha Maimuna radhiyallahu anha ni kwamba nyumba yake ilikuwa ni open kwa familia yake na alikuwa akiunga kizazi kama alivyosema Aisha radhiyallahu anha. Miongoni mwa watu ambao walikuwa kija kulala nyumbani kwake alikuwa ni Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu. Na Abdullah ibn Abbas mamake na Maimuna ni mandugu. Maimuna binti al-Harith Umm al-Mu'minin na mamake ni Umm al-Fadl binti al-Harith, two sisters. Sasa Abdullah ibn Abbas alikuwa na advantage kuweza kuona nyumba ya Mtume iko vipi. Mchana niko naye, lakini usiku nataka kujua huyo swali vipi. Akiwa kijana mdogo bado hajabalighi, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akijua kwamba Ar-Rasul leo anakuja kulala kwa mamangu mdogo Maimuna, yuenda naye kulala siku hiyo. Asema Abdullah ibn Abbas, bittu laylatan inda Maimunata binti al-Haritha khalati wa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam indaha fi laylatiha. Asema nilienda nililala kwa nyumba ya Maimuna binti al-Harith, khalati ni mamangu mdogo, dadake mamangu. Wakana, na ilikuwa Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa indaha, alikuwa kwake, fi baitiha, ndani ya nyumba yake siku hiyo usiku wake. Faqama, akasimama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yusalli min al-layl, akiswali usiku. Faqumtu an yasari, nilipomwona kwamba yuwaswali na mimi nikaja nikafunga swala usiku nyuma yake. Fa akhadha bisha'ri, akanishika kwa kichwa, kwa nywele, akanivuta akanipitisha. Faja'alani an yamini, akanileta nisimame kwa upande wa kulia. Ndipo ulama wakatoa dalili kama maswali watu wawili, mtu mmoja usisimame nyuma yule mtu anayekuswalisha kwa upande wa kushoto, wala nyuma yake, swali kwa upande wa kulia. Hii sunna imetoka hapa, kwa sababu ingekuwa kusimama kokote ingekuwa si haina tatizo, Ar-Rasul angemwacha, lakini Ar-Rasul akiwa ndani ya swala alimvuta hivi, kwa sababu kukaa kwa upande wa kushoto na wako wao wawili ni tatizo, alimtoa akamleta kwa upande wa kulia. Kisha Ibn Abbas asema, na katika baadhi ya riwaya safu zikawa ni mbili, mimi nimeswali nyuma ya Mtume next to him kwa upande wa kulia, na nyuma yetu amesimama mama yetu Maimuna yaswali nyuma ya nani? Mtume saa sallam. Ulama wakatoa faida ya hapo pia, mwanamke na mwanamume hawafai kuswali safu moja, hata kama ni mtoto mdogo. Si huyu ni mamake mdogo na ni kijana hajabalighi na ni mdogo na ni mtoto wa dadake, ni kama mamake, lakini bado Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alivyowafundisha wanawake safu yao na wanaume safu yao. Nafikiri imeeleweka. Katika hali kama hiyo asema faqumtu an yasari fa akhadha bisha'ri faj'alani an yamini, nilisimama upande wake wa kushoto, akanishika kwa nywele, akanivuta, akanileta kwa upande wa kulia. Fakuntu idha aghfaitu ya'khudh bishahmati udhuni, asema ndani ya swala Ar-Rasul swala yake ikawa ni ndefu, sasa anasinzia ndani ya swala. Sasa Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema fakuntu idha aghfaitu, na ikiwa naposinzia, sisi Nairobi sijui mnasemaje, lakini mtu kufanya hivi tutasema mtu amedona. Msemaje mtu akifanya hivi kusinzia? Sisi mtu tunasema dona, kama vile kuku anavodona. Kwa hivyo ikiwa mtu yuko katika hali kama hiyo, asema nikawa niko katika hali ya usingizi nasinzia, Ar-Rasul akinishika bishahmati udhuni, akinishika kwa nyama ya sikio, akinivutavuta, akiniona nasinzia, na ili hali hiyo swali. Kwa nini? Ili aendelee kuswali. Sijui kama imeeleweka. Hivyo ndo alivyokuwa akiswali qiyamul layl nyuma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na Maimuna. Sasa Maimuna radhiallahu anha angekuwa haaliki ama haungi kizazi wala hafanyii wema jamaa zake, hadithi Abdullah ibn Abbas tungeipata leo, kama alivyosema Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu anha, alikuwa akiunga kizazi sana. Ama kufa kwake radhiyallahu anha, alikufa mwaka 51 katika hijra, na akakufia sehemu hujulikana kama Sarif. Pale pale alipoolewa na Rasul sallallahu alaihi wasallam ndo alipokufia, akazikwa pale, na alizikwa na Yazid pamoja na Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu arda. Na katika hali ambayo ulama wanataja juu ya kifo chake, Yazid ibn al-Asam na Abdullah ibn Abbas asema tulimweka Mtume Umm al-Mu'minin Maimuna katika kaburi lake. Yazid asema nikachukua nguo yangu nikaifunga nikamwekea kama pilo, kwa sababu mtu lazima awekee udongo. Sote tukifa shingo inakuwa hivi, mtu huwekewa udongo, unajua udongo sio? Lakini akatoa nguo yake akaikunja kunja akaiweka, na hivyo ndo alivyokufa Ummul Mu'minin radhiyallahu anha wa ardhaha. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa 'amalan mutaqabbala. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.